Mheshimiwa Rais kapita hapo katoa maagizo na bado hajatekelezwa mpaka leo. Bado liko kwenye maji linaelea ghala, hakuna kitu ambacho kime hivi ni report kwamba rais ulipopita ulitoa maelezo haya, tumefanya uchunguzi hii. Uchunguzi wa ghala moja unachukua muda gani? Mwezi wa ngapi rais alipita mpaka leo? Kwa hiyo ina maana mmepuuza maagizo ya Mheshimiwa Rais, si ndio?
Mheshimiwa, labda niseme kwamba kuna haya maghala yako matatu
Tunazungumza hilo moja hilo.
La serikali. Serikali ya kuifuatilia,
Hilo ambalo mmetia hapo bilioni 1 na jasho la Watanzania imeingia hapo. Kisha mnaona kwamba hapa hapafai kumbe kwa ghala. Lilishatolewa maelezo, maagizo na rais, limetolewa maagizo na wizara. Kuna nini kimefanyika? Hamwatendei haki wananchi.
labda nitoe maelezo,
Kwa sababu kama mmeaminiwa pesa hii bilioni 5 jengeni ghala ili msimu ujao korosho ipate ya kukae.
Bilioni 5.6.
Karibu bilioni 6 hiyo kasoro kidogo. Lakini kati ya hizo bilioni 1 mmeitia bondeni. Lakini mnasema sasa tutakodi ya watu binafsi. Ndiyo, ya watu binafsi yamejengwa yatumike. Lakini kama tuna cha kwetu kwa nini tutumie cha mtu binafsi? Kama tunaweza kufanya cha kwetu kwa nini tuje huku na kule kwetu tuzembee na hakuna uwajibikaji wowote? Kinachouma zaidi, rais katoa maagizo, watu hata kama hampo, ripoti bado iko dakika za mwisho, tunaendelea, mchakato unaendelea. No, hiyo sio haki, hiyo sio haki. Sio haki kwa rais mliomtendea, sio haki kwa wananchi. Mnatumia hela ya serikali bila umakini. Kama desturi yetu tulivyozoea, tulichimba visima 10 kila kijiji, ukaenda visima havitoi maji na unaambiwa vimechimbwa na mtaalamu. Tunajenga ghala la korosho na unajua korosho haitaki unyevu, bila kutilia maneno kwamba hapa ni bondeni, tusiweke hilo ghala. Pesa ya serikali ni ya serikali, tumbukiza. Basi mimi nitamrudishia rais jawabu. Kwa hiyo atajua nini cha kufanya na nyie. Lakini huu mtindo wa kukodi maghala ya watu, mimi nadhani mna syndicate.
Gharama.
Mna syndicate kwamba haya ya serikali mnayapuuzia ili muwape biashara wengine. Huyu alijuaje kutakuwa kuna korosho zinakuja na kwamba yeye ndio apewe biashara hiyo?
labda mheshimiwa.
Nadhani maswali magumu kukutwika wewe.